Lakini tutakwenda kuiweka mipango sawasawa tukitua katika ardhi ya Madiba. Tumemaliza mechi yetu juzi, tukafanya mazoezi kidogo, lakini mazoezi heavy kabisa na program heavy kabisa tunatarajia kuifanya kwa siku tatu mtawalia, kama ni Alhamis, Ijumaa na Jumamosi. Jumapili tunaamkia kwenye sherehe yetu ya kwenda fainali.
Semaji za wachezaji zikoje kwa wale ambao tumewaona kwenye squad ambao wanaiaga safari ya
Wote wapo katika hali nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna mchezaji yoyote ambaye alipata hitilafu katika mchezo uliopita ambao itampelekea acheze mchezo huu. Aliumia Shemalon Fondo Inspector, lakini alipatiwa matibabu na ameendelea kupatiwa matibabu na yuko fiti kwenda kuitumikia Simba katika mchezo unaofuata.
Kuna umekuwa mstari wa mbele kusimamia wale ambao walikuwa wana imani kwamba klabu ya Simba lazima icheze hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho. Pengine unapigilia vipi msumari imani hiyo ambayo ulikuwa nayo kwa mashabiki ambao ni kama wamepoteza imani ya Simba kucheza fainali?
Sisi tunacheza fainali. Nendeni mkawaambie watu ya kwamba Simba anacheza fainali. Yes, na unapomwambia mtu Simba anacheza fainali, sio kama una bet au sio kwamba unapiga ramli, unazungumza kitu chenye uhakika wa 100%. Labda tu yasiwe ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Simba kucheza fainali mwaka huu, labda Mwenyezi Mungu apitishe heri yake na Simba asicheze fainali mwaka huu, lakini ukizungumzia in terms of quality, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ukizungumzia in terms of preparations, kwa maana ya maandalizi, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ukizungumzia ubora, ukizungumzia uzoefu, ukizungumzia mahitaji na matakwa, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmekuja hapa kutusindikiza katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3, terminal yetu sisi, endeni mkaambie Watanzania, na terminal yetu sisi, endeni mkawaambie walimwengu ya kwamba Simba anakwenda fainali.
Semina,
Hilo wala halina kipingamizi, wala hiyo sio ramli, wala hiyo sio betting. Hiyo ni jambo la uhakika, Simba kwenda fainali.
kipi kinakupa mwendelezo wa kuzungumza Simba inacheza fainali, Simba inacheza fainali?
A very good question, Latifa Mpenja TV. Kwanza mbona umekaa mbali unanipata kweli?
Nakupata lenzi ndefu
Lens yako kubwa. Naonekana vizuri.
sana.
Tanange TV ana mbwembwe huyo.
Nakupata sikio tu.
Anaweza akakaa Terminal 1 akawa na rekodi huku Terminal 3. Lens yake ni kubwa mno. Kitu ambacho kinanipa mimi uhakika. Kwanza tukizungumzia tu msimu huu, Simba tumekuwa na tremendous performance hasa katika mechi za ugenini, pengine kuliko nyakati nyingine zozote zile. Simba tumeshawahi kupata ushindi mabao 4 Mbabane Swallows huko. Simba tumeshawahi kumfunga AS Vita nyumbani kwake. Simba tumeshawahi kutoa sare na Al Ahly nyumbani kwake. Sasa hiyo ni misimu iliyopita ambayo Simba hatukuwa vizuri sana katika uwanja wa ugenini, lakini tuliweza kufanya hayo ambayo nimekuhadithia hapa tumeyafanya. Msimu huu tumekuwa na rekodi nzuri sana ugenini kwa sababu ya ubora wetu tuliokuwa nao. Nitakupa karekodi kafupi tu ambako tumekafanya msimu huu. Mechi yetu ya kwanza na Al Ahli Tripoli, mpinzani mgumu kweli kweli, tukamsimamishia shilingi nyumbani kwake, tukatoka sare ya bila kufungana. Maanake sisi tulikuwa na advantage katika mchezo huo kwa sababu hatukuweza kuruhusu bao. Huo ni ubora wa Simba ugenini. Tukaja kwenye group stage. Kwenye group stage tukapoteza mchezo mmoja tu kati ya michezo mitatu ya ugenini. Tena nayo ilikuwa ni ushindi wa magoli 2-0. Ametufunga Constantine goli 2-0. Na tena sisi ndio tulimtangulia kumfunga Constantine. Makosa yetu ya kipindi cha pili, lakini tutakwenda kuiweka mipango sawasawa tukitua katika ardhi ya Madiba. Tumemaliza mechi yetu juzi, tukafanya mazoezi kidogo, lakini mazoezi heavy kabisa na program heavy kabisa tunatarajia kuifanya kwa siku tatu mtawalia, kama ni Alhamis, Ijumaa na Jumamosi.
Jumapili tunaamkia kwenye sherehe yetu ya kwenda fainali.
Hali za wachezaji zikoje kwa wale ambao tumewaona kwenye squad ambao wanaianza safari leo?
Wote wapo katika hali nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna mchezaji yoyote ambaye alipata hitilafu katika mchezo uliopita ambao itampelekea acheze mchezo huu. Aliumia Shemalon Fondo Inspector, lakini alipatiwa matibabu na ameendelea kupatiwa matibabu na yuko fiti kwenda kuitumikia Simba katika mchezo unaofuata.
Kuna umekuwa mstari wa mbele kusimamia wale ambao wana imani kwamba klabu ya Simba lazima icheze hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho. Pengine unapigilia vipi msumari imani hiyo ambayo ulikuwa nayo kwa mashabiki ambao ni kama wamepoteza imani ya Simba kucheza fainali?
Sisi tunacheza fainali. Nendeni mkawaambie watu ya kwamba Simba anacheza fainali. Yes, na unapomwambia mtu Simba anacheza fainali, sio kama una bet au sio kwamba unapiga ramli, unazungumza kitu chenye uhakika kwa 100%. Labda tu yasiwe ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Simba kucheza fainali mwaka huu. Labda Mwenyezi Mungu apitishe heri yake na Simba asicheze fainali mwaka huu. Lakini ukizungumzia in terms of quality, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ukizungumzia in terms of preparations, kwa maana ya maandalizi, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ukizungumzia ubora, ukizungumzia uzoefu, ukizungumzia mahitaji na matakwa, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmekuja hapa kutusindikiza katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3, terminal yetu sisi, endeni mkaambie Watanzania, terminal yetu sisi, endeni mkawaambie walimwengu ya kwamba Simba anakwenda fainali.
Semina,
Hilo wala halina kipingamizi, wala hiyo sio ramli, wala hiyo sio betting. Hiyo ni jambo la uhakika, Simba kwenda fainali.
kipi kinakupa mwendelezo wa kuzungumza Simba inacheza fainali, Simba inacheza fainali?
A very good question, Latifa Mpenja TV. Kwanza mbona umekaa mbali unanipata kweli?
Nakupata lensi ndefu
Lens yako kubwa. Naonekana vizuri.
sana.
Tanange TV ana mbwembwe huyo.
Nakupata sikio tu.
Anaweza akakaa Terminal 1 akawa na rekodi huku Terminal 3. Lens yake ni kubwa mno. Kitu ambacho kinanipa mimi uhakika, kwanza tukizungumzia tu msimu huu, Simba tumekuwa na tremendous performance hasa katika mechi za ugenini, pengine kuliko nyakati nyingine zozote zile. Simba tumeshawahi kupata ushindi mabao 4 Mbabane Swallows huko. Simba tumeshawahi kumfunga AS Vita nyumbani kwake. Simba tumeshawahi kutoa sare na Al Ahly nyumbani kwake. Hata hiyo ni misimu iliyopita ambayo Simba hatukuwa vizuri sana katika uwanja wa ugenini, lakini tuliweza kufanya hayo ambayo nimekuhadithia hapa tumeyafanya. Msimu huu tumekuwa na rekodi nzuri sana ugenini kwa sababu ya ubora wetu tuliokuwa nao. Nitakupa karekodi kafupi tu ambako tumekafanya msimu huu. Mechi yetu ya kwanza na Al Ahli Tripoli, mpinzani mgumu kweli kweli, tukamsimamishia shilingi nyumbani kwake, tukatoka sare ya bila kufungana. Manake sisi tulikuwa na advantage katika mchezo huo kwa sababu hatukuweza kuruhusu bao. Huo ni ubora wa Simba ugenini. Tukaja kwenye group stage. Kwenye group stage tukapoteza mchezo mmoja tu kati ya michezo mitatu ya ugenini. Tena nayo ilikuwa ni ushindi wa magoli 2-0. Ametufunga Constantine goli 2-0. Na tena sisi ndio tulimtangulia kumfunga Constantine. Makosa yetu ya kipindi cha pili